Kia rũrĩrĩ mwanake ũregete kwendia nyũmba itũ atĩ Kasongo arabanga anengere Sabina Chege mbeca atĩ oke apinge Munyoro. Nĩ mũgwĩtĩkĩra ũcio Sabina rĩ nĩ mũkunyanĩri wa rũĩ auma kũu mathiko-inĩ ora erwo nĩ andũ a Kigumo we nĩwe ũtwendagia kwa Ruto we katiguo na ndaragia rĩu agoka gũkũ atĩ anengerwo mbeca nĩ Ruto atĩ oke mũmũthure no mwĩtĩkĩre atĩ na UDA no mwĩtĩkĩre? Ni msaliti si msaliti? Msaliti aende asiende? Harambee! Harambee! Mnataka msalimiwe na Dr. Matiang'i? Msalimiwe na Dr. Matiang'i? Haya, mwambie hi cousin. Hi cousin. Mheshimiwa Dr. Matiang'i, wapi microphone hapo?
Aya, watu wa Mudhiti, hamjambo? Hamjambo tena. Mudhiti mnasemaje? Eti namna gani? Harambee! Harambee! Vile ndugu yangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Second Deputy President of the Republic of Kenya, vile amewaambia hayo maneno amezungumza, ndiyo maneno yetu sisi zote. Tunataka kuungana tusaidie nchi yetu ya Kenya. Mnataka tuungane? Mumefurahi vile tunafanyiwa na serikali hii? Tumekubaliana kwamba tuende mbele tukiwa pamoja. Ninajua kwa sababu nyinyi mnaelewa, mimi nilikuwa katika wizara ya elimu. Watoto wetu wanasumbuka saa hii kwa sababu hawa jamaa wameharibu elimu ya watoto wetu, ama namna gani? Wameharibu usalama wa watoto wetu na usalama wa nchi yetu hawa wangwana. Ndipo sisi tumekubaliana kwamba tutaungana pamoja, tufanye kila tutakaloweza kufanya vile Mungu atatusaidia tukomboe nchi yetu. Tumekuja hapa leo Kigumo kusema pole kwa ndugu yetu Jamle Kamau kwa kupoteza mama yake na kupita hapa kusalimiana na nyinyi wananchi. Na nina furaha kwa sababu mmesema mtatuunga mkono kwa safari hii ya kujaribu kuweka sisi wote Kenya pamoja, kwa sababu nyinyi na sisi tuko katika timu moja ya Harambee. Mungu na awabariki, asante sana, na ninamshukuru ndugu yangu Rigathi Gachagua kwa mipango hii yote ameweka, na vile tuko pamoja. Safari hii tutaenda sisi wote pamoja, tuhakikishe kwamba Kenya tumesimama imara tukiwa kitu kimoja. Asante sana.
Asante sana. Niko hapa na kijana wangu ambaye namheshimu sana, nampenda kwa kusimama na jamii na kusimama na.